Asante sana rafiki wa KIJUMBE Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya KIJUMBE Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Siku ya jana tunasema ambao tulikwama, Waridi alitueleza mengi baada ya kwenda hospitali kucheki afya yake na maisha mengine yakaendelea. Waridi ametuambia kwa sababu baba huyu amemtendea mambo makubwa ya ukatili, anakumbuka kipindi hicho. Sasa Waridi anasema mimi nilimpa masharti tu aweze kutimiza. Jambo la kwanza nilimwambia amweleze ukweli mke wake, na hii ni baada tu ya kupima na kuona mimi niko salama. Na baba huyu inaonekana yeye kwa maelezo yake alikuwa hana uhakika kwamba kapata maambukizi kabla ya kuwa na mimi ama baada. Sasa baada ya kunitendea ukatili ule, na mimi nikamwambia niko salama, mimi niko salama, sina matatizo yote. Kwa hiyo mimi nikampa jambo la kufanya la msingi kabla sijaja mimi nyumbani huko kwako kuja kumweleza ukweli, tena ukweli mtupu mke wako. Nataka umweleze ukweli mke wako ili mabinti wengine wanaokuja kufanya kazi katika nyumba hiyo waweze kuwa salama, kwa sababu mimi nimepitia katika hayo maisha ya kunyanyaswa. Nakumbuka huyu baba kama aliweza kutenda kitendo hichi kwangu cha kunitendea ukatili kwa kunibaka, naamini kabisa hata mabinti wengine wanaokuja katika nyumba ile lazima wanapitia mateso alionayo huyu baba. Kwa hiyo mimi nilimueleza hivyo kabisa. Nakumbuka baba alinipa ahadi nyingi, akaniambia nitakupa pesa, nitakupa kiasi chochote cha pesa, na mimi nikamwambia kwa sasa hivi nipo na familia ambayo pesa kwetu sio shida, pesa ipo, ila mimi nataka ukweli ufahamike. Lakini fanya hilo jambo wewe kama wewe, kabla mimi sijaja hapo kwako. Basi baba alikata simu na mambo yakaendelea. Nakumbuka siku zikasogea na mimi nikakamilisha vizuri masomo yangu. Ni kwa muda kidogo, wakati mimi niko busy nilikuwa nakamilisha masomo, kwa sababu nimesoma mpaka chuo sasa hivi na nina utashi, ninaelewa sasa hivi. Mimi sipo tena kama hapo mwanzo. Unapomzungumzia Waridi sasa hivi ni binti ambaye nipo na watu ambao wanajua thamani ya utu wangu, wanajua uwepo wangu, wananiheshimu, wananipenda, na tena sio binti wa kazi za ndani tena. Mimi sasa hivi mama ameniambia, kwa sababu umefanya vizuri katika masomo yako, na mama huyu pamoja na mume wake walinifanyia mpaka mahafali vizuri kabisa, walinifanyia sherehe vizuri kabisa. Mama akaniambia huna haja ya kwenda kuhangaika kutafuta kazi sehemu nyingine, wakati sisi tunazo kampuni na kuna sehemu unaweza kaingia vizuri kabisa, kutokana na taaluma yangu, kutokana na kila ambacho mimi nimekisomea. Basi mama huyu alinipa nafasi, mimi nikaanza kufanya kazi katika kampuni, tena katika kitengo nyeti, kitengo ambacho hicho kitengo mimi ninaposimama hapo nina kauli yangu katika kampuni. Mama alisema, Waridi, huna haja kukaa nyumbani mwenyewe, huna haja kwenda kutembea kutafuta kazi wakati sisi tunawapa watu kazi. Sasa na umesoma vizuri, tunatamani kuona matunda yako, tunakufurahia, tunatamani kukuona kila siku ukikua. Mama akaniambia, unajua Waridi, wewe ni ushuhuda unaotembea. Wewe Ushuhuda unaotembea. Tunatamani kukuona ukifika mbali. Hata mimi pia na mume wangu tunafurahi. Ndio maana hata mume wangu nilipomwambia tunahitaji uwe na nafasi katika kampuni yetu, mume wangu hakuwa na shaka wala hana shida. Nafanya kazi kwa bidii, utaona. Kweli nilivyopata nafasi hii, nilifanya kazi kwa bidii na kueleza haya mimi yule ambaye nilikuwa sina mwelekeo. Mimi binti ambaye nilikuwa wa chini kabisa tena na kudharauliwa. Leo hii mimi ninafanya kazi ofisini. Naamka asubuhi, naamka na hawa watu, hii familia, baba na mama, tunaelekea wote kazini. Watoto wao wote, mmoja anakaribia kumaliza chuo, hawa wawili wako shule. Nyumba hakuna mtu, yani tunatoka kazini, tunapita sehemu, tunapata dina, chakula hiki cha jioni, tunarudi nyumbani kupumzika. Haya ni maisha mazuri sana. Tuna upendo, tunaamua kwa pamoja. Hata baba na mama wakiamua jambo fulani, chochote ambacho kinatakiwa katika kampuni, basi mimi napewa mrejesho mapema tu. Sasa hivi tunataka kufanya jambo fulani. Nilikuwa moja ya familia katika nyumba hii. Na mimi sasa nimekuwa sio tena Waridi mdogo mdogo, kwa wale ambao wamepata nafasi kuona picha yangu. Nimekuwa mkubwa, binti mrembo. Wanasema nikaanza kunenepa. Unajua sasa, yani maisha yamekubali. Nikikumbuka nilikotoka, mimi sasa hivi ni binti ambaye maisha ni mazuri. Mama siku moja aliniambia. Akaniambia, Waridi sasa ni binti ambaye umeweza kujisimamia, unajisimamia vizuri. Cha kwanza tunatamani kuona sasa unatafuta ama unatengeneza mji wako. Tengeneza mji wako. Wakati unafanya maandalizi ya kutengeneza mji wako, mimi kama mama, mimi ni mama yako ambaye ni mama mlezi. Nimekulea tu, lakini yupo mama yako. Na alipotaja mama yangu nilishtuka, yani sitamani kumsikia huyu mama. Lakini huyu mama akaniambia, Waridi yule atabaki kuwa mama yako. Na unapaswa kwenda kwa mama yako. Tena nenda hivi hivi ukiwa hivi. Mama yako atafurahia sana kukuona. Hata kama alijua utaenda kufia huko mbali, potelea mbali, utaenda kufia huko hata asijue taarifa zako. Lakini nenda. Nenda ili ashangae kukuona namna ambavyo Mungu amekutetea, namna ambavyo Mungu amekutunza, namna ambavyo Mungu amekukutanisha na watu ambao tuna hofu ya Mungu. Nenda Waridi, umsalimie kwanza mama, ukamjulie hali mama. Alafu wakati unafanya maandalizi ya kuwa na mji wako. Maneno haya mama huyu alinieleza katika familia ambayo ilitokea kunifuta machozi. Mimi nilijiandaa na safari kwa ajili ya kwenda kumtafuta mama yangu na kumsalimia, kwa sababu ni muda mrefu kweli tangu mama aliponikataa kwa bibi kule na kuambatana na mume wake. Basi sikuwahi kujua taarifa zake wala yeye kujua taarifa zangu. Mimi nilifunga safari mpaka kijijini kwa mamangu. Napakumbuka sana. Napakumbuka. Napakumbuka sehemu ambayo mimi mama aliniombea kwa rafiki yake. Sikwambie mtu uchungu huu mimi naukumbuka sana. Napakumbuka sehemu ambayo mama alinikataa. Mama alisema hawezi kukaa na mimi katika mji wake kwa sababu ameanza mji wake. Mimi nilifika. Ni kweli hata watu waliokuwa wananiona mimi njiani walikuwa wanasema ni wewe Waridi. Yaani mpaka wengine walinisahau. Eti amependeza sana, amependeza sana. Mimi nikafika mpaka kwa mama yangu. Kweli nimemkuta mama yangu. Lakini mama anaumwa, mama amedhoofu sana. Mama hali yake si nzuri, hana afya njema. Hata nikazungumza na mama. Nikamwambia mama, ni nini? Ni nini ambacho kimekukuta? Mama alianza kunieleza kwa hisia kali na machozi. Akaniambia, mwanangu, kuiacha damu yangu, kukuacha wewe, najisikia vibaya sana. Kweli nimeona umuhimu wako mtoto wangu.
Pengine binti yangu ungekuwa karibu na mimi ungekuwa ukinitetea. Nimeshaanguka zaidi ya mara tatu, naumwa. Sina mtoto wa kike binti wa kunihudumia zaidi ya mdogo wako, na mdogo wangu mimi ni wa kiume, wa baba mwingine. Nikamwambia baba je? Akaniambia babako huyu ni mtu wa kunipiga kila siku. Yaani kila siku babako ananipiga na amekuwa mlevi. Kuna wakati analeta mpaka wanawake katika nyumba hii. Mimi nalala hapo hapo nje ulipopaona hapo. Hapo nje kwenye mkeka. Mwanangu ndipo ambapo nalala mimi. Sina nguvu tena kupambana naye. Ninaumwa sana. Nilijisikia vibaya sana. Nikamwambia mama, sasa umeshaenda hospitalini? Mama akaniambia mara nyingi nachemshiwa dawa. Na ni jirani yule rafiki yangu ambapo ulienda kulala kwake. Na sio siku zote Waridi, kwa sababu watu wako bize na mambo yao pia. Msaada mkubwa ningeupata kwako wewe binti yangu. Najuta kukufukuza mwanangu. Kweli mtoto ni matunda. Yaani ungenisaidia kweli kwa hali nilionayo sasa hivi. Nikamwambia mama, hamna kilichoharibika. Sasa mimi mama, tutaondoka wote mjini pamoja na mdogo wangu. Mama akasema kweli leo leo? Nikamwambia mama, wala usijali. Tutaondoka wote kesho, twende mjini, twende tukaishi pamoja. Mama aliona kama muujiza. Mimi nilifanya haya kwa sababu nakumbuka ule mama aliniambia samehe. Huyu atabaki kuwa mama yako. Maisha mengine yaendelee. Hivi vitu inabidi usamehe, maisha mengine yaendelee. Huyu ni mama yako tu. Mimi ni mama yako mlezi. Ni mtu ambaye nimetokea kukusaidia, lakini mama yako atabaki kuwa mama. Mimi nilimchukua mama yangu na yule mtoto ambaye ni mtoto wa mwisho, yule mdogo wangu ambaye alizaa na huyu baba mwingine. Nilijaribu kuulizia maisha familia ile ambayo nilitambulishwa ni kwa baba yangu, bado walikuwa na hali ya kunikataa. Lakini mpaka ule baba anakata kauli, mpaka anafariki dunia, alisema mimi ni mtoto wake. Hiyo sio shida. Nikasema namshukuru Mungu hata kwa kumuona baba yangu dakika za mwisho. Lakini pia nilipotaka kujua zaidi kwa ule kaka yangu nilipoendaga mjini baada ya kupata taarifa za mama mkubwa, niliambiwa kaka yangu maisha yake si mazuri. Yaani si mazuri kwa sababu yule mwanamke amekuja kuwa mkorofi zaidi. Ni mwanamke ambaye anamuendesha sana kaka yangu. Hakuna mtu anayekaa pale wala anataka kuona ndugu za mwanaume wanaenda pale. Haya yote niliyapata kwa kipindi ambacho nimeenda kijijini. Mimi nilimchukua mama yangu pamoja na mdogo wangu tukaja mjini katika nyumba hii ambayo nilipewa msaada na hii familia. Mungu ni mwema. Nimefika katika nyumba hii. Mama alifurahi sana kumuona mamangu mzazi. Huyu mama wa hii nyumba alifurahi sana. Na ndipo mama akasema sasa inabidi tuanze matibabu. Mama akasema inabidi tumwanzishie matibabu mapema sana. Vipi lakini maandalizi kuhusu kutafuta ile jambo nililokuambia? Yaani kuhusu mji wangu. Mama huyu alikuwa ananisisitiza sana. Lakini mimi nilipambana kweli, kwa sababu pesa yangu nayoipata siitumii kwa chochote zaidi ya kununua labda vinguo tu na nini na nini, kwa sababu nalipa mshahara kama kawaida katika ofisi ambayo nafanya kazi. Mama akasema fanya maendeleo hizo pesa zako kwa sasa hivi. Mimi nilifanikiwa kununua kiwanja, nikafanikiwa kuanza kujenga nyumba. Na sifanye haya mambo kwa siri, nafanya mambo haya ili niendelee kupata ushauri. Yote mama amekuwa akiyaratibu, kiniambia basi fanye hivi, ramani ya nyumba jenga hivi, kwa sababu hutotegemea kuishi mwenyewe siku zote Waridi. Utataka kuishi na ndugu, jamaa. Kwa hiyo mpaka namaliza kujenga nyumba. Wakati namaliza tu kujenga nyumba, nakumbuka mama yangu aliugua kwa muda mrefu sana. Lakini pia Mungu alimsaidia mama yangu akapona. Ni gharama kubwa za matibabu zilitumika. Mimi nashuhudia gharama kubwa sana za matibabu zilitumika. Lakini wakati mama yangu anaamka tena, anapata nguvu, mama wa hii nyumba naye alianza kupata maradhi.
Huyu mama aliumwa kweli. Nakwambia aliumwa kwa sababu ilifika kipindi mpaka wakampeleka nje. Baba alisema hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Mama alikuwa anaumwa sana. Huyu ni mama nampenda sana. Ni mama ambaye amenifuta machozi. Kwa hiyo maumivu yake ni kama maumivu yangu wakati anapitia nyakati hizi ngumu. Kuna sentensi mama alikuwa akiniambia. Akaniambia, Waridi, mimi si dhani kama nitapona. Sijui kama nitapona. Nikamwambia, kwa nini mama unasema hivi? Mama akaniambia, mimi nina maradhi na walinificha ili nisidhoofu mwili, lakini naonekana nina shida sana. Nimekuja kujua, lakini pia ninaona ni vizuri walivyonificha kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa watoto wangu. Napopata jambo lolote huwa nawaambia watoto wangu. Si unajua sina mtoto wa kike? Watoto wangu wa kiume ninawapenda sana. Mtoto wa kike ni wewe ambaye Mungu amenipa. Kwa hiyo jambo langu nahisi mume wangu alinificha nisije nikawaambia watoto, kwa sababu mimi sikaagi na kitu kwa watoto wangu wa kiume. Mama alikuwa anazungumza sentensi wakati yupo hoi anaumwa. Nikamwambia mama, kwa hiyo umegundua? Mama akasema ndio. Waridi, mimi nina kansa. Nimeshangaika sana. Na imefika hatua ambayo hatua ya mwisho. Unajua mama anazungumza katika hali ambayo si ya kuunganisha maneno kama anavyozungumza mimi. Mpaka umsikilize kwa makini. Mama anaumwa kweli. Anaongea kwa vituo sana. Unajua mtu anaumwa zaidi. Lakini ikafika hatua mama akawa asemi tena. Anatazama mtu, yani ukienda kumwangalia anatazama tu. Alafu alikuwa mdogo, yani alipungua sana. Kwa wakati, yani kwa mara moja mama alipungua sana. Alipungua sana. Yani ukimtizama kwenye shuka akawa ni mdogo sana. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa nishatengeneza mji wangu, lakini kwa hatua hizi za mwisho mimi nilikaa karibu na mama. Kuna wakati wa kumhudumia mgonjwa, kuna nyakati inatakiwa ukae naye karibu. Yes, nakumbuka usiku huu ulikuwa ni usiku ambao pengine machozi yaliyonitoka, machozi yaliloanisha shuka ambalo lilikuwepo, maana nilikuwa ni siku ama usiku wa huzuni kwangu. Nakumbuka nikiwa nipo na huyu mama, mama hali yake ilianza kubadilika. Nikamuita baba. Baba katika hii nyumba. Baba alikuja spidi. Nikamwambia hali ya mama inabadilika zaidi. Na ni kwa nini tulitenganishwa? Baba alikuwa yupo karibu na mama sasa hivi kwa sababu hiki chumba ambacho nipo na mama ni chumba ambacho kuna daktari huwa alikuwa anakuja hapa. Kwa hiyo mama anahudumiwa hapa hapa. Hizi hatua za mwisho daktari alishasema pia hawezi kupona. Kwa hiyo baba ilibidi atoe chumba kwa ajili ya mama. Huyu baba alikuwa anampenda sana mke wake. Anampenda sana. Lakini majira na nyakati yalipofika, nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 6, saa 7 usiku. Nakumbuka sana siku hii. Mama huyu, mama kipenzi, mama aliyenisaidia, mama alifariki dunia. Ilikuwa ni msiba mzito. Kumbe si wema ambao ni kwangu tu katenda. Amewatendea watu wengi. Ana nguvu kubwa ya ushawishi kwa mume wake. Kwa hiyo kupitia huyu mama walikuta wamesaidia watu wengi, familia imesaidia watu wengi kweli. Vilio vilikuwa vya tofauti tofauti katika msiba huu. Kila mtu alikuwa analia anasema, kwa nini watu wema hawadumu? Kwa nini watu wazuri wanaondoka? Msiba ulikuwa ni mzito. Niseme nini? Lakini katika yote tulimpumzisha huyu mama kipenzi. Nakumbuka baada ya kumpumzisha huyu mama, baba aliniambia baada ya msiba kumaliza kila kitu, kuna kitu mama yako alikiandika. Nikamwambia ni kitu gani baba?
Baba akasema mama yako alikuwa anakupenda sana. Huyu mama mke wangu alikuwa anakupenda sana. Na katika umri wetu na katika umri alioniacha kuna kitu amekiandika, ameweka katika album ambapo kuna picha zetu za harusi. Nakumbuka sana baba alinieleza hii sentensi. Baba akaniita, akaniambia kaa hapa Waridi. Baba alienda ndani kuchukua hiyo album ambayo ina hizo picha zao za harusi, ambapo humo ndani kuna ujumbe ambao mama anasema aliandika. Ni ujumbe gani? Ni nini ambacho kimeandikwa hapo? Tunatamani kukamilisha mkasa usiku wa leo kwa pamoja. Naomba sana usiondoke. Leo leo tutajua ni nini ambacho Waridi anakutana nacho. Kuna kitu kibaya alimtenda huyu mama labda. Ni ujumbe gani? Naomba usiondoke. Tuna namna ambavyo tunatamani kupata darasa na somo kubwa kupitia mkasa huu. Baba alinieleza sentensi akaniambia, mama huyu mke wangu marehemu, sasa hivi niseme nini kama si kusema tu kuna kitu amekiandika hapa. Mke wangu ni mama ambaye alikuwa anakupenda sana. Anasema wewe uliishi vizuri na watoto wake. Na akasema kwa sababu ananipenda na mimi mume wake, mimi ni baba mzuri na ni baba mwema. Hata wakati wa maradhi mimi nilimsihi sana daktari asimweleze mke wangu ukweli, kwa sababu nilijua kabisa maradhi yake kupona ni ngumu, na alikuwa anawasikiliza sana watoto wake, anawapenda sana watoto wake, kila kitu anatamani kushare na watoto wake. Na kama unavyojua watoto wetu sisi tunawapeleka shule hizi za international, kwa hiyo unakuta ni rahisi kuwaambia anachoumwa na watoto wakaanza kuathirika kisaikolojia, wasifanye vizuri, wakajua kabisa mama yao lazima atapoteza maisha. Kwa hiyo kiukweli mke wangu mpaka dakika za mwisho kansa ya utumbo imemtafuna, na dakika za mwisho niliona sina budi kumweleza ukweli. Wakati bado hajadhoofu sana, aliandika hii karatasi akaiweka huku. Hata mimi nilikuwa sijui chochote, lakini baada ya hali yake kuonyesha kwamba inazidi kuwa mbaya, aliniambia na kuniagizia kuna karatasi ipo, na mimi nilikuja kuisoma. Nilipoisoma nilishtuka kama namna ambavyo wewe pia utashtuka kwenye hii karatasi. Na kwa nini ameweka katika albamu hii ya picha zetu za harusi? Mimi sijui. Naomba ushike. Chukua Waridi. Haya ameandika mama. Mimi Waridi nilichukua hii albamu, nikachukua hii karatasi, nikaanza kuisoma. Mama huyu alikuwa ameandika sentence hii: mume wangu ni mwanaume ambaye atahitaji kuwa na mke, atahitaji kuwa na mama wa watoto wangu ambao nimewaacha. Waridi, sija kudharau wala sijawahi kukuacha kukuheshimu. Mama aliandika maneno mafupi akasema, wewe ndio utakuwa mama wa watoto, wewe utakuwa mke wa mume wangu. Aliandika tu hivyo, aliandika tu hivyo, kifupi sana, ambacho kiliweza kuenea kwenye hii albamu hii ya picha za harusi. Kifupi sana, kikaratasi. Mama aliandika hii sentence, aliandika ya maandishi. Mimi niliyasoma. Baba akaniambia, Waridi, mimi siwezi kupinga alichokiandika mke wangu, lakini vile vile sitakaa ni kudharau katika maisha. Kuanzia sasa wewe ni mke wangu, wewe ni mama wa watoto wangu. Natamani tufunge ndoa sasa rasmi baada ya muda kupita. Natamani, na hizi ni baraka ambazo hata watoto wakisikia watabarikiwa nazo. Mke wangu hataki, na hata huko alipo kama anaona atafurahi sana mimi niwe na wewe. Maana ndicho ambacho amekiandika. Mimi machozi yalinitoka.
Nikimtizama huyu baba, nikijiangalia na mimi. Unajua ni watu wenye uwezo mkubwa, ni watu wenye makampuni. Nikizungumza hii sentence, kuna watu wenye ubora zaidi yangu, kuna watu wenye uzuri zaidi yangu, kuna watu wenye muonekano mzuri zaidi yangu ambao wana hadhi yake. Hata hii sentensi nilimwambia baba, pamoja na kwamba mama ameandika, lakini wewe una moyo, una nafasi ya kupenda, una nafasi ya kuchagua. Mimi nitabaki kuwa karibu na watoto, sitaenda tofauti na mama alichokiandika, nitabaki kuangalia watoto. Lakini baba, please, naomba uchague kile ambacho moyo wako unahitaji. Baba huyo aliniambia, nakuchagua wewe, nakuhitaji wewe. Si kwamba sikushuhudia uliishi vizuri na watoto wangu, si kwamba ofisini kwenye kampuni sioni utendaji wako wa kazi, unafanya kazi vizuri. Baba huyo aliniambia simama, nilisimama. Baba huyo akanikumbatia na mimi nikawa sina neno zaidi ya kushukuru, zaidi ya kumshangaa Mungu. Hivi kweli leo hii mimi nakuja kuwa mama mkurugenzi, mama msimamizi wa makampuni mbalimbali. Unajua sio rahisi ukiniambia kilichotokea, lakini haya nakueleza, haya nakueleza, maisha yanabadilika sana, huwezi kuijua kesho ya mtu. Baada ya hapo taratibu za ndoa zilianza. Mama yangu pamoja na sikutaka nifanye pasipo kualika ndugu zangu wale walionitenda mabaya, hata kwa kaka yangu kule, wote niliwaalika. Baba huyo alisema alika wote. Hii ni shughuli ambayo ilikuwa ni shughuli kubwa sana. Hata watoto walifurahi sana. Watoto walifurahi mimi kuwa mama yao. Na mpaka sasa hivi ninavyokueleza, mimi na huyu baba tumebarikiwa kupata mtoto mmoja. Yaani mtoto mmoja tu. Na maisha yanaendelea. Haya natueleza Waridi, unaweza ukamtazama Waridi na mtoto wao. Mtoto wake Waridi, picha tayari naiweka pale Instagram, unaweza ukaitazama. Waridi anasema tunaishi kwa furaha, tunaishi kwa amani. Yote yaliyotokea nimesamehe. Hata kuhusu familia ya yule baba aliyenifanyia ukatili, taarifa zangu amezipata. Kuhusu maendeleo yao, kuhusu kinaendelea nini, nachokikumbuka ama nilichoambiwa, hata yeye pia mke wake kule amefariki. Lakini hali ya huyu baba nasikia ni dhoofu sana. Kuhusu zaidi ya taarifa zake mimi sina zaidi, kwa sababu sasa hivi niko busy sana na maisha haya ya familia. Zaidi niseme kwamba kuna kitu cha kujifunza kwako wewe dada wa kazi ambaye umekuwa ukijidharau na kujishusha thamani. Usidharau kwa sababu hujui kesho yako, lakini pia usimdharau mtu kwa sababu pia hujui kesho yake. Usimdharau mtu kwa sababu hujui kesho yake itakuwa vipi. Waridi anasema mimi nimejifunza kitu na nimejifunza kuwaheshimu watu. Pamoja na kwamba sasa hivi mimi tuna kipato kikubwa, mimi ndio nimekuwa mke wa huyu baba, lakini maisha sikuwahi kuyaishi maisha ya majigambo. Naishi maisha kama kuna kesho. Mimi naomba nikamilishe mkasa wetu na naamini umepata darasa, umejifunza kitu, na kufikia hapa tumekamilisha mkasa wa dada yetu wa kusisimua ambao umebeba maisha mazito kabisa, ambao najua umekufundisha. Dada yetu anakwenda kwa jina la Waridi. Yes, najua umekufundisha na kukuelimisha zaidi, lakini naomba kwa leo mimi nikwamie hapa na tumekamilisha salama mkasa huu. Kesho Ijumaa tunaanza mkasa mpya kabisa.